Ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, amjambo tena, karibu wa kutufuata kwa siku ya leo. Uko na mimi mtangazaji wako Natasha Mshigu na nyuma ya kamera yuko Acte Pro. Na siku ya leo tulitembelea Sange kwa ajili ya kuwatafutia habari, naona habari mpya, habari nzito nzito. Na siku ya leo tulitembelea hapa kwetu Sange, tulikuja na watumishi wa SUCRIRIE ambao walikuja kuhusika na kazi ya kurecruter watumishi ambao watatumika kazi mkampanya ya kukata miwa. Na bila kujua zaidi, kutaka kujua mengi zaidi, nitakuomba tusondoe kwenye channel yetu ya Isopo TV. Karibuni.
Jina?
Jina Byamungu Kibangu.
Byamungu?
Byamungu Kibangu.
Byamungu?
Ya, Byamungu.
Kibangu?
Byamungu, Byamungu. Byamungu.
Dia kabidi. Uti?
Byamungu Kibangu.
Kibangu. Ndio mtu wa kwanza mnaona wa Sange mwenye iko na passeport. Mwende pale.
Na bananga uyaandika mazina wewe.
Donc, Byamungu, adaishi, ngakorije.
Namaliza.
Basi. 62.3.
Asante sana. Mwingine ingie.
88.
Anzisha kwanza. Oui, allô, DG. Bonjour, papa. Oui, oui, je vois.
173.
173.
Sira Mke. Sira Mke. Okay. Utavula viatu afu upande hapo tuangalie vilo. Anapima vilo 63. Simama hapo hapo, angalie kifua.
Sawa. Sema tu.
Kifua yake iko 92. Baba, sogelea hapa. Simama tu vizuri. Urefu wake uko ku 165. Baba, uko na miaka ngapi?
Kuya.
72.
Wewe tunaanza.
Na baada ya hapo tuko na kaka naye ambaye ameshaorozeshwa kwa wale ambao watakata miwa. Na mbele yote kwanza nikipenda naye niende muuliza majina na nafasi ambapo anakaa. Jambo kaka.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani na unaishi wapi?
Mbirize Kaombo, naishi Kinanira.
Unaishi Munanira. Na ulikuja kufanya nini hapa?
Nilikuja kujiandikisha kwenda tumika kazi kule nani Ondesi.
Na baada ya kuandikishwa baliwaambia malipo ngapi ambayo mtakuwa mnalipwa?
Mbo balisema ni 3 dollars.
3 dollars. Na hiyo 3 dollars katika hii hali yetu na katika maisha yetu kabisa, unaona hizo franga kabisa zitakutimizia mabesoins zako zote?
Ndio, zinaweza kama banatupatia hazo kabisa kufuatana na gisi tuko natumika, vraiment ile itatupatia na sie moyo ya kuishi mzuri mu mugini yetu.
Asante sana kaka, nafurahi kwa mahojiano na wewe. Okay, poa. Baada ya kuongea na mwanakaka ambaye alikuwa ni participant kwa hawa ambao yuko nafanya recrutement ba kupera ya kukata miwa, tuko na mwanadada naye hapa, naye ni participant wa hawa kupera wenye watakata miwa. Baada ya yote, kwanza napenda kujieleza mwenyewe kwa majina. Jambo dada.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Furaha.
Furaha, unatokea wapi?
Kabunambo.
Kabunambo. Ulikia kufanya nini huko?
Nakuya kukazi.
Unakia kukazi ama ulikia kuandikiwa?
Kuandikiwa.
Dafura, hivi ulikia kuandikiwa, unajua pesa ngapi ambazo watalipa? Unajua pesa ngapi ambazo watawalipa?
Siyayua.
Sasa jua nini tulikia na yajua hata watawalipa ngapi?
Tulisikiaka 10 000.
Mulisikiaka ni 10 000. Ah bon? Kama ni hiyo 10 000, eske unaona ile 10 000 francs kabisa itakutoshelea mabesoins zako zote?
Ni za mingi.
Ah, ni za mingi. Okay, Dafura, nashukuru.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, na kama vile nilivyokujuza, tuko kwenye recrutement ya kuandika watu ambao wanahusika na kazi ya kukata miwa kwenye kiwanda chetu cha sukari ya Sucrerie du Kivu, na hapa tuko na mkubwa naye ambaye iko participant wenye biko nafanya hiyo kazi ya kurecruter watumishi. Na mbele ya yote, kwanza tenda kujieleza yeye mwenyewe kwa majina. Jambo ndugu.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani na siku ya leo unafanya kazi gani?
Mimi naitwa kwa jina la Espoir Mukome, niko médecin responsable wa hospitali ya kiwanda ya sukari hapo kwenye Kiliba Sucrerie. Tuko hapa kwa ajili ya kazi ya kuwatafuta wale wafanyakazi ambao wataenda tumika kwenye hapo kwenye shamba la kukata miwa, yani tuko nafanya check up, contrôle médical kwa wale wote ambao wameweza kujiorozesha.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, natumai ushasikia jina ya mkubwa wetu ni Dr. Mukome. Na Dr. Mukome, ningependa kukuuliza kwa juu ya nini mlikia fanyizia recrutement hapa kwa hospitali?
Tulikia fanyizia recrutement hapa kwa hospitali juu kwanza watu ni wengi na hatungepata labda namna ya kuwasafirisha wote wafike kwenye kiwanda, kwa sababu bado ndani yao hatujajua wale ambao watakuwa apte kwa kufanya kazi. Kama tulikuja hapa kwenye hospitali hii ni ili tupate ile vifaa ambavyo vitatusaidia kwenda kufanya ile kazi mzuri, ili ya kuchukua ile ma éléments ambazo tuko nazo shida. Inaomba tuko hapa kwenye hospitali kwa sababu tutapata ile ma instruments, ma appareils ambazo tuko tunatumikisha ili ya kuenda kuwafaa ile sélection ya watu ambao watakuwa apte kwenda fanya ile kazi.
Asante sana Dr. Mukome, na tungependa kwanza kujua macritères gani zenye mko mnakamata?
Hapa tulijilimiter tu kwa kukamata urefu, uzito wa mtu na upana wa kifua. Ile tulijilimiter kwa ile, labda tungeenda mbali zaidi tukaona mamoyens haita tupermettre na muda haita tupermettre, tukasaka tujilimiter kwa ile maparamètres tatu ambazo zitatusukuma kwenda kujua ya kwamba huyu mtu iko apte au haiko apte. Na nyuma ya hapo tunaangalia miaka na tunaangalia nayo état nutritionnel ya mtu ikoje.
Asante sana. Na kwa mfano unaweza kuta unapima mtu unamkuta iko na bilo kidogo, lakini mtu mzima iko na bilo kidogo. Mtu kama na yeye mnamfanyaje?
Sisi hatuangalii bilo kwa sababu ile maparamètres ambayo tunachukua tutakia fanya, tutajumulisha, kuna kujumulisha, tunakamata uzito na mapana ya kifua tunajumulisha, alafu tunakuja kuondoa ndani, yani tunakamata sasa urefu tunaondoa ndani ile, yani ile total ambayo tulikuwa tulipata kwa kujumulisha upana wa kifua na uzito. Hapo ndio tutajua indice ya itatupatia hapo, tutajua kama wewe ataweza kuweza kafanya ile kazi au hawezi. Ataweza kuwa iko na hana uzito, uzito wake ni mdogo, lakini iko na ile nguvu ya kufanya ile kazi.
Asante. Na ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kuachana na Dr. Mukome, tuko na mwingine mtu hapa ambaye naye anahusika pia na kazi ya kurecruter batu. Na mbele ya yote kwanza natenda kujieleza mwenyewe kwa majina. Jambo mkubwa.
Hamjambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ndabiwi Kamiko Hilaire.
Unafanya kazi gani ndani ya kiwanda chetu cha sukari?
Ndani ya kiwanda cha sukari niko RH officer, manake assistant wa responsable wa ressources humaines.
Asante sana. Wewe pia unahusika na kazi yako ya kurecruter watu huku, na nilipenda kwanza kuuliza kwa kurecruter watu mulianzia ku âge gani mpaka ku âge gani kwa kurecruter watu?
Bon, kufatana na sheria ya kazi, mtu anapashwa anza kutumika kwa miaka 18 hadi miaka 65. Ni kusema ya kwamba wale wote wakataji tuliwakamata katika hiyo batch ya kuanzia miaka 18 hadi miaka 65.
Na kwa wale watu mlikuwa nakamata wanamke na wanaume, ama kuko tu benye mlikamata kama ni wanaume peke wanaume?
Tulikamata watu yote, kwani sheria ya Kongo haisemi kama mwanamume iko na kazi yake na mwanamke iko na kazi yake. Wote wana haki ya kutumika na wote wana haki ya kufanya kazi moja.
Na mshahara ngapi mtakuwa mnawapatia watu wale? Kwa sababu najua kwamba ile kazi ni kazi ngumu sana. Mshahara ngapi ambao mtakuwa mnawapatia kwa siku? Kwanza nipenda kujua kwa siku watakuwa wanapokea ngapi kwa siku?
Kwa siku wanapata mshahara ya dola 3, na hiyo dola 3 tunaipana kwa siku, ila mfanyakazi anapashwa kumaliza kipimo, maana yake tâche yake yenye wamempatia.
Asante. Na kama vile kiwanda chenu mko na besoin mrecruter sa vile bato ngapi wenye wanaweza kutumika hiyo kazi ya kukata miwa?
Kufatana na besoin tuko nayo, tuko na besoin ya 500 personnes, donc watu 500 kwa hiyo kazi ya ukataji.
Na wale watu wanapatikana tu sehemu moja kama ni Kiliba, Uvira, wapi?
Sasa wale watu wapatikani tu Kiliba, ndio kwa maana unapa tuko Sange, tulikamata mingini yote yenye inazunguruka Kiliba ili tuone kama tunaweza nao kuwapatia ile chance ya kuja kutumika na sisi na kuja kukata miwa.
Asante. Kama vile ndugu mpenzi mtazamaji, nimekuambia tangu hapo mwanzo kama leo tulitembelea huko Sange na tulikuwa na watumishi wa SUCRIRIE ambao walikuwa wanakia na wafanya marecrutement kwa ajili ya watu ambao wataenda kukata miwa kwenye kiwanda cha sukari ya SUCRIRIE du Kivu. Na hapa ndipo tumefika mwisho ya kipindi chetu cha siku ya leo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Natasha Mshigo na nyuma ya kamera yuko Art Pro. Ila tu nitakuomba usikose kusubscribe na kushare na kucomment. Kwa herini.